Amesema outlook yake, lakini nikiwaambia kama tungekuwa tunarudisha nyuma, yeye asingekuwa outlook kwa wanafunzi ambao nilikuwa nao, ndugu zake kutoka Rwanda. Na kweli alipokuja Irambo aliongoza. Kama ingekuwa ni kuchagua angepata miayo. Kwa hiyo ni mtoto wangu tangia Mpanda, ni kichwa. Yuko brilliant huyu. Nadhani mlikuwa mnamsikia sikia hapa.
Ah, sana.
Naomba kiti sasa, pengine nitaeleza baadaye. 84 ilikuwa ngumu kwetu na kwa nyinyi. Nyumba yangu ya kwanza ya headmaster haijabomolewa, iko pale. Ilikuwa haina sakafu chini, iliwekwa sakafu mimi nikiwa ndani ya nyumba. Choo cha kuanzia maisha ilikuwa ni kile ambacho ni lazima unapokwenda chooni lazima wage huku nyuma kwamba jamani, mwenzenu usipoonekana. Maisha hayo iliyoanza nayo ya headmaster. Bartholomeo, naomba usimame. Basi ndio hao ambao tukibeba, mimi nimebeba, atakubeba na wao wamebeba, naanguka, ndio walikuwa naisimamisha mlimani kule, mlima wa kuelekea Ikeka kule, kuja mission kwa mapadri kule, then unaingia Irambo na mvua inanyesha. Wanafunzi walinipenda, lakini sasa hivi najaribu kujiza, hivi walinipenda nilivyokuwa mkali vile ile mwanzoni, lakini namshukuru Mungu kabisa. Hivi sasa hivi Marcelo, na waona wanafunzi wangu wote imaginary, wote nawaona. Ingekuwa shule zote zinakuwa na wanafunzi na upendo kwa walimu wao, sio upendo wa nyinyi kuja hapa, lakini mimi nilivyopendwa na wanafunzi, lakini kwa mkali, shule zingepaa sana, kusingekuwa na kufeli kwa wanafunzi hata kidogo, kwamba mtu mpa adhabu akasema asante. Iko hiyo siku hizi?
Ah, mpaka polisi.
Kwa hiyo mlisababisha mimi nikae Irambo miaka 7, lakini naomba wote tuungane siku moja, hatuna picha yake, tumshukuru na tumwombee Father Wolfgang ambaye ni marehemu. Yeye ndiye aliyefanya mpango wa gari,
Na taa na mablanketi
alafu alileta mablanketi makarabai kutoka Ulaya.
Makarabani.
na tutaa tudogo twa rangi ya njano.
85 ikawa nafuu, 86 ikawa nzuri, na matokeo ya mitihani yalipokuwa yanatoka yakionyesha Irambo inapaa, inafanya vizuri, lakini hawa akina Taria, simama tena, walitangaza shule nchi nzima. Na ukumbuke ya kwamba wako form 1 wanashindana debate na Rungwe Secondary School. Kwa hiyo haikuwa mchezo. Tulikuwa tunawakodia Land Rover hizi mbili, ya mzee Nsemwa ametangulia mbele ya haki miezi iliyopita, Mungu amweke mahali pema peponi, na ya mzee Rubanda alikuwa mchungaji wa Moravian. Zilikuwa zinakodiwa mbili hawa, na walishindana Kiingereza cha kusema, walishindana nyimbo, lakini walishindana na Loleza. Loleza ilikuwa kama kashule kadogo sana ukilinganisha na Irambo. Irambo ya kina Juma.
Walikuwa wanajivunia shule. Mimi nilibeba, wanafunzi walinibeba, lakini walimu, wapo walimu ambao walikuwa wanafundisha tumia karabai, walikuwa wanafundisha mpaka saa 6 usiku, saa 7 na karabai. Baadaye tulipata generator. 87 matokeo yalikuwa mazuri. Niwaambie, hii lugha ya Kiingereza siku nyingine wanatokea watu kuidharau, lakini wakati mwingine kweli hawaiwezi. Sasa yupo mwanafunzi mmoja Devota Yuda, sijui unamkumbuka?
Nakumbuka.
Devota Yuda, nadhani nasikia alitangulia mbele haki, Mungu amweke mahali pema peponi.
Eh, ndio marehemu. Alikuwa anakaa Uyole
Ali attend interview kwenye shirika la NAFCO ile ya kuku, mambo ya poultry kitaifa. Bahati mbaya yeye kwenye mtihani ya form 4 alipata division 0, lakini alipasua kwenye interview ambayo ilisimamiwa na Waafrika watatu na mzungu mmoja, Devota Yuda. Kwa hiyo akapata kanafasi kazuri sana ka kufanya kazi kwenye pharmacy. Pharmacy yake ya kwanza ilikuwa Muhimbili pale, tawi la Muhimbili pale. Nazungumzia juu ya ile benchi ya kina Bwana Bartholomeo, Mwalimu Bartholomeo Talia au Juma. Ukimwita Juma nakununulia soda. Waliokwenda ualimu, unaona Mungu alivyokuwa mkubwa. Wakati wenu ndugu Bartholomeo walikuwa 27. Hao walichaguliwa kwenda TTC out of wanafunzi karibu 80 na kitu, 27 walienda ualimu, na hawa nusu yao wana shahada ya kwanza, wengine shahada ya udaktari, wamejiendeleza. Halafu robo hawa walioingia kwenye ualimu wameshika nafasi nzuri sana kiwilaya na mkoa. Kuna madio, nafikiri kuna RIO moja, lakini sasa najaribu kufikiria yuko wapi na nini.
Waliomaliza mwaka gani?
Na wamaliza akina Juma. Kinachonifurahisha na leo kimenifanya na hata anyway nimeshindwa, niko emotional, lakini kwa wanafunzi wangu I'm just forced to do so. Wamejiendeleza sana. Ilipokuja bechi ile nyingine tena, nao wamejiendeleza sana. Nafikiri tuna lecturer moja. Ikaja bechi hiyo nyingine nyingine nyingine, kwa hiyo mpaka 1990 naondoka pale. Kwa kweli niliondoka ni kama nimevaa kofia yenye maua yenye rangi mbalimbali. Sasa kitendo cha nyinyi kujiorganize kuja kunikumbusha ya kwamba mupo au kuja kuona kama na mimi nimeshakwenda kinanifurahisha, kinanikumbusha mengi. Naona nina deni kwa wanafunzi wangu wote wa kuanzia 1984 mpaka 90. Nilipata nafasi ya kwenda kuongoza shule za jumuiya wazazi 84 kitaifa kwa sababu yenu nyinyi ni wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wanambeba mwalimu.
Nilikuwa nasikia hotuba ya Dr. Mpango akisema yeye ni zao la JKT. Sasa na mimi nikawa nakumbuka ya kwangu, kwa sababu wanafunzi wangu walinibeba na sijui mlivyofanya, napata simu na simu nasalimiwa sana sana, na sijui kama mliwaambia na wale wa Mpanda sijui wana ka group, I don't know, lakini wamenipigia simu, mwalimu unamkumbuka fulani, yeye alikufa mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikiumia, na nyinyi mkasema 160
Mm.
mnatoka mbali. Ninayo mengi ya kuzungumza, Mwasele, usinione hivi, hata mke wangu, lakini nikikumbuka ya kwamba hata nikawaambia mlale wote msiende nyumbani kwenu, nyumbani hamjaaga,
Yeah.
na wengine ni wake za watu kama mwanangu huyu kidogo, siku moja nimpe jina la Kisafwa
Mimi mume wangu anamfahamu.
Eh, Mwinga.
huyu
Wangu.
na Mwalimu Simfukwe, sijui nani anamkumbuka,
Wote.
alitangulia mbele ya haki, naye katika 160 huyo ananiliza sana. Alikuwa mwalimu mzuri sana wa kwaya, Mwalimu Chaungwa, kwamba alitangulia mbele ya haki, mwalimu mzuri sana, aliitangaza shule na nyimbo zake.
Na mwalimu Mgai.
Na wewe alafu mwalimu mzuri sana kwa Kiingereza katika mkoa wa Mbeya alikuwa anaongoza, alikuwa Mwalimu Charles Mgaya.
Yeah.
Katika mkoa wa Mbeya walio recommend ni wakaguzi wa kanda. Aliye recommend mwingine ni marehemu Jackson Makweta, alitembelea Irambo. Hazilikuwa zitembelewi kila shule hata kidogo, ni shule matata tu alikuwa anatembelea. Nakumbuka mimi nilikuwa nimesafiri, nilimwachia shule Mgaya, alimkuta Mzambezi amefuga ndevu sana, alimwambia toa siafu hizo, toka katoe siafu hizo. Ilibidi atoke kwenye mkutano aende akanyoa ndevu. Makweta alikuwa mwalimu.
Yes.
Nimeshamtaja Makweta hapa na mimi nanikumbusha ya Makweta. Natamani mngekuwa wote 970 angalau ya mwaka 90, walikuwa 970, kwamba tungekula kwa foleni hapa.
Mm.
Na wiwa nina deni sana. Mimi mnaniletea zawadi mimi na mke wangu. Mke wangu blanketi, nini blanketi? Kwa Kisafwa tunasema muzilile shindi muumi, mumenizika ningali.
Unaongea
Narudia kwa Kisafwa,
Yeah.
muzilile shindi muumi,
Muzilile Shindimu.
muumi, mmenizika ningali hai.
Take note of that.
Alafu Msafwa anaongezea anasema, ukisikia ukipata taarifa nimeshakufa, we njoo mikono mitupu. Maana sisi tunaheshimu kupeleka blanketi kwa mtu aliyefika. Na washukuru sana, blanketi lile kubwa sana lile. Nina kajukuu kamoja anaitwa Dr. Nyagawa. Kana miaka 5 sasa. Yule pale, hebu nani picha hiyo? Tunaye picha mama yake, tunaye ndani, lakini huwa hatuonyeshi sana kwa sababu waliofahamu wanaanza kulia tena. Sasa alikaacha kakiwa na miezi 8.
Kako pre-unit mwakani kanaingia darasa la kwanza, kako Morogoro. Nilichotaka niwaambie mlichokifanya, angekuwepo yeye, paroko angepokea, mimi ningepokea, kangeenda kuweka chumbani na kangeshukuru. Kalijaliwa, kaliwahi sana kusema. Mama yake alifariki mwaka 2018. Tunapotoka Irambo alikuwa mdogo,
Nilikuwa darasa la kwanza.
alikuwa darasa la kwanza tunapotoka Irambo, tulikuwa tunamuita Sekela, lakini la alilosomea shule na chuoni, chuo kikuu, alikuwa daktari wa mifugo, alikuwa anaitwa Wambe. Ndio maana alikuwa anasema
Ungeitwa jina.
Wambe. Alafu Mwaselela sijui, lakini naona mmejitwika mzigo sana, mmetupa na hela na hela nyingi kwa siku hizi. Hela hiyo mliotupa ni nyingi. Mimi ni mstaafu, mke wangu mstaafu, naishi kwa pension, lakini tuna vimiradi vyetu vidogo. Hiyo hela sijui nimwambie nini Mungu, labda niseme zawadi zote kwa ujumla, sijui nimwambie nini Mungu. Natamani watoto wangu wote wangekuwa hapa wanisaidie kushukuru. Sasa mke wangu, simama tushukuru, hii sio kawaida. Alafu katika maisha yangu ya walimu miaka 34, lakini ujumlishe na miaka ambayo tena nimefanya shughuli za elimu kwenye private sector, kwenye shule yetu ya sekondari ya Samaritan, kitendo hiki sijakisikia mimi hata nilipokuwa mwanafunzi na mimi hiki sijui, kwa kuwa watu wanasema teknolojia, hili sio swala la teknolojia peke yake, imeshaendelea, labda ndiyo kunakuwa na matukio kama haya. Kwa hiyo technology imesha isn't communication. Hapo hapo mnawasiliana, upo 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 upo. Nawashukuru sana. Jana binti yangu amepiga simu kutoka Dar es Salaam, ni bechi Shirwa ya 88 88, amenipigia simu akanieleza yale yaliyokuwa nazunguka kwenye mtandao ambayo nyinyi, unajua hili wazo linaanza na mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kama lilianza na wewe, nakushukuru sana, asante sana. Amenieleza mengi mengi, aliniambia don't simplify, akaongea na mengine mengi. Hivi nimehangaika, padri nimemtafuta jana, lakini padri, mapadri hawa mafrate hawa, ilikuwa jana nafikiri leo hii walikuwa na kwaya, wanakwaya walikuwa kwenye mashindano, lakini pia walikuwa kwenye hafla ya kuzima kuhitimisha Mary Marathon tunaita Mary Marathon, ni marathon za Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Askofu mkuu alikuwa anafunga pale maziwa, na mumefanya vizuri. Na mimi sasa hivi hata ningesema niwakabidhi nyumba hii muuze mgawane fedha, ni ndogo. Yaani mmefanya vizuri sana. Ni I'm now 77.
I'm running to 78. Mumeongeza umri wangu wa kuishi. Unajua watu, mtu unapotambuliwa unapata kujiamini. You also unajitengenezea amani ndani ya nani. Leo hii mtu aniambia kwamba mzee umeshakwisha, wewe ni scrap na nini, kama ni mhehe nachukua kamba anaenda kujifunga. Kwa hiyo mumekuwa faraja yangu na mke wangu, mama yenu. Nawashukuru sana. Alafu samahani kwa usumbufu, mazingira ndiyo haya tunayoishi sisi, na mmepata maji kidogo, mmepata chakula kidogo, lakini mlichokileta kina thamani kubwa kwangu mimi. Najua watoto kwenye mtandao sasa wameshajua kilichofanyika hapa nyumbani. Muna watoto sasa, naomba simama. Kwa mila za Kisafwa, mila za watu wa kusini, yawezekana hata mila za Rwanda, yawezekana babu ni mchumba wa mtoto wa mtoto wake. Nimechumbia kwa huyu bwana, pigeni makofi. Na mimi napenda wachumba wasomi. Alafu weupe sio ni namwona mama. Muna watoto na wewe Wambi una watoto. Bahati mbaya sasa sijatokea kuwafahamu, lakini una watoto. Huyu bwana ana watoto na wananifahamu, wananifurahia wakiniona. Bwana Juma Talian, usiseme, toa wasomi. Napenda wajukuu wasomi, kazaneni kusomesha wajukuu watoto wenu. Na simama na wewe toa. Ana watoto na watoto wake wawili wote wanasomea udaktari. Mmoja yuko mwaka wa nne, mmoja mwaka wa kwanza. Mwaka wa nne yuko Uchina. Ndio maana ulikuwa namuona namuonea Juma pale, lakini Juma ana nesi, anafikiri anachukua shahada ya pili sasa. Ulikuwa unamuonea pale, unamzomea. Alafu bwana yule pale, naomba simame mzee. Simama. Ana watoto. Mmoja ni mtoto safi sana, mjasiriamali, msomi wa chuo kikuu, anaendesha mgodi. Lakini yule bwana ni mkurugenzi wa shule ya Jifunzeni Secondary School. Amekuwa akieleza, anaeleza tulivyokuwa tunafanya na Dr. Nyemba. Kwa hiyo ametoa watoto wajasiriamali. Unamaliza chuo kikuu unaenda kuendesha mgodi. Kweli huyu bwana ametamba kwamba anafaidi sana. Ni kweli, mengine hakutaka kutaja tu. Na hata wakati fulani nilikuwa nasema twende na mke wangu, mwambie dogo, hebu lete mafungu.
Yeah.
Mke wangu wanatoka kabila moja, alimsaidia kwa kusema ngoja mtoto ajijenge. Ajijenge mtoto na migodi. Nikasema kweli, ama damu ni nzito kuliko maji. Basi nikaacha. Lakini mafungu, hakusema juu ya mafungu.
Lakini hongera sana, wewe ni mpiganaji, na sisemi alikuambukiza nyemba wala nani wala mie, na wewe iko kwenye damu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Na Juma Tukosa huko njoo, hata kama una kipara kikubwa, njoo
Bosi wetu huyu.
bosi wenu nyinyi.
Yeah.
Namkumbuka Jimmy, sielewi makofi sasa.
RIO RIO Kilimanjaro.
Sasa
Ndio, ndio, karibu.
hiyo sijaipata.
Anakaa kimya naye aseme.
Tampigia jioni.
Na yapo ambayo ningeeleza ya Juma Tukosa na Jimmy, lakini leo sitaeleza, lakini niwaambie kabisa wanawakumbuka sana walimu wao, hasa mimi. Sio kusema usije Kayango ukasema kumbe wanapeleka mafungu. Kuna namna nyingi sana ya kumshukuru mtu.
Yeah.
Mimi nikienda kwa RIO pale nimkute Juma Tukosa, nimkute Jimmy, hamna foleni, hamna foleni kabisa. Saa nyingine Jimmy alikuwa ananigombeza, baba, kwa nini unajua niko hapa alafu unajipanga panga? Hayo ni mafungu.
Yeah.
Nawashukuru sana Juma, mwambie Jimmy huko aliko. Tena naongoza mkoa ambao ni mgumu sana. Mimi nilikuwa na shule 14 za jumuiya ya wazazi kila wilaya ya Kilimanjaro. Nilipata kuzunguka na kuishi huko kwa wiki, kukagua shule. Ni mkoa mgumu, lakini ni watu wastaarabu. Kwa maendeleo wako vibrant kweli kweli. Kwa hiyo narudia tena huku Jimmy aliko na nini. Halafu kuna kazi moja nilikuagiza Juma nani, Mwalimu Tukosa, ngoja kikao kiishe hapo, nitakuuliza hapo, na kama utakuwa hujatekeleza mzee, tutakujia mimi na mama yako. Kwa hiyo ninawashukuru sana, hata wale ambao wameshashindwa kufika, jamani, waambieni kabisa namshukuru Mungu niko hai, na wao nawashukuru Mungu wako hai, na nyinyi mmeshajionyesha hapa mko hai. Na labda jingine ambalo mimi nisingoje baadaye, Mwalimu Tukosa, itika na
Naam.
hebu simama, mkumbukeni huyu mwenzenu alikuwa mwalimu mkuu, alilazimika kuacha walimu mkuu kwa sababu alikosa msaada wa mtu kumhamisha ampe shule nyingine. Kama asante sana, makofi kwa ajili yake.
Nimeshaipokea.
Na watoto wangu huenda mnawasiliana kwenye grupu wote, na leo wamepata taarifa hii, nitampigia simu mmoja mmoja nimweleze juu ya ujio wenu na jinsi mlivyonitunza. Mumenitunuku kwa kweli mpaka kadi. Kwa wenzetu wazungu walioendelea, kadi tu ambayo ni karatasi ni mali, ni mali. Nawashukuru sana sana. Sasa mimi nafanya nini kwa sasa na mama yenu? Tuko ni walimu wastaafu. Mama ana kachekechea kake hapa, kana mwalimu mmoja akisafiri anafundisha yeye, kwa hiyo kachekechea, lakini analima, ana viplots, mashamba ya maharage na nini. Lakini huko Momba, kijiji cha Nakawale, Kuna ekari 81 ameshatukabidhi Boni tuwe tunalima, lakini ni zake, hatulimi, hatujaanza hata kulima, lakini tumeshazeeka pia, ukiacha mtaji, lakini tunafanya piggery farming. Kwa hiyo tuna ranchi yetu ndogo ya nguruwe na tunategemea Christmas, kabla Christmas tutawa dispose, labda tutapata pocket money. Na Mungu ni mkubwa. Kanisani mama ni kiongozi upande wa kina mama, na mimi ni mlezi wa kwaya. Mwenyekiti, naomba usimame.